Naam, karibuni sana wadau. Ni siku nyingine tena na kukaribisha ewe uliye mgeni katika chaneli hii na kukumbusha kugusa katika sehemu iliyoandikwa subscribe, kutosahau kuwasha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafunzo punde yatapotolewa. Huwa napata kesi mbalimbali juu ya hali ya mtu kukosa choo kwa siku kadhaa, au hata kama anapata choo basi kinakuwa chenye maumivu makali. Kweli hali hii ipo na huwa haichagui, kwani huwa inajitokeza kwa watu wazima kwa wadogo. Vipo vitu vingi vinavyopelekea mtu kukosa choo au kupata choo kigumu. Tukienda mbali zaidi, utafiti unaonyesha mtu anaweza kupoteza maisha kama atakosa choo kwa siku 5 hadi siku 7 mfululizo. Lakini katika jamii zetu watu wengi hulidharau tatizo hili, lakini lina madhara makubwa tofauti na wanavyofikiria. Zipo sababu za kukosa choo. Mfano wa sababu hizo ni kama kupenda kula sana vyakula vilivyokobolewa. Mfano wa vyakula ambavyo vimekobolewa ni kama vile ugali wa sembe, mikate na kadhalika. Matumizi ya pombe na sigara kwa kiasi kikubwa, hiyo nao ni chanzo. Unywaji mdogo wa maji. Kila mtu anapaswa kunywa maji kwa kiwango cha chini ya lita 3 kwa siku, lakini watu hata hizo lita 3 hazifiki. Mfano, maji yana umuhimu sana. Lipo darasa ambalo tulishalifanya linaelezea nguvu ya maji katika tiba. Hivyo basi unaweza kurejea katika video hiyo na ukajua zaidi juu ya maji katika uponyaji. Hata matumizi mabaya ya madawa, mfano dawa za presha na dawa za allergy, hizo nazo ni chanzo. Kweli zipo sababu nyingi sana zinazosababisha au zinazopelekea mtu kukosa choo. Nikisema nizitaje hapa ni nyingi sana. Twende kwenye point. Tunawezaje kuzuia swala hili la kukosa choo au kupata choo kigumu? Kitu cha kwanza ni kuweka utaratibu wa kunywa maji kwa wingi na kuepuka kunywa maji wakati wa kula. Ndiyo, wapo watu hawawezi kula chakula bila maji, kitu ambacho ni makosa. Hivyo ni lazima ujitahidi kuepuka hilo. Kitu kingine ni kuwa na utaratibu wa kutumia matunda. Matunda nayoongelea hapa ni yale yenye kamba kamba, mfano ni maembe, papai na parachichi na kadhalika. Lakini matunda hayo yawe yana asili ya kamba kamba. Yaani kama una shida ya kukosa choo sasa, basi tafuta parachichi au tunda ambalo lina asili ya kamba kamba na uanze kutumia na utanipa majibu yake. Okay, asante sana kwa kunisikiliza na kukumbusha kushare video hii. Then usiache kutoa komenti yako hapo chini.